Mwisho ndio napendwa sana kushinda ule mzee. Hakuna kitu kama hiyo. You must work as a team. Secondly, mkifanya kazi yenyu mjue the people's power is stronger than the power of the people who are in office. You are the servant of the people of Kakamega. Na ukipewa ofisi kama hii, usifikirie ati you'll come and enrich yourself. Mheshimiwa Gavana, juzi nimekuwa kwa Radio Mulembe, kuna mpiga kura tu akapiga simu akasema, mawaziri na chief officers wa Gavana Barasa wamekula, wameiba, wamenona, hata hao ni matajiri kushinda Mheshimiwa Barasa. Nikamwambia cha kufanya, wewe andikia barua EACC na utaje jina ya huyo waziri ama chief officer, uchunguzi ufanywe. Because here in Kakamega County what we want is service delivery to the people. We want to improve the living standards ya watu wetu. Tunaelewana hapo? Na bandu wa Kakamega, I don't know what is happening in this county. Tumekuwa na mkutano mzuri na Mheshimiwa Governor pale Mahoho kwa Mheshimiwa Shinali. Tukatoka tukaenda mkutano mzuri kule Butere. Tumepata experts wa coffee wamekuja kuelezea watu wa Kakamega vile utapanda kahawa ili upate dola mfukoni. Governor amekaa hapo, unaamuka unaelezea watu wa Kakamega what is happening in the county. Mtu tu mwendazimu from nowhere anaanza piga tu kelele. Umenunuliwa kuja kupiga kelele kwa function, a very important function. Nawaambia Bukhungu Stadium, mkitoka hapa gate iko open na nimesema imefunguliwa pale. Mupitie hapo muangalie kazi inaendelea ama haiendelei. Si kazi inaendelea hapa penye tuko saa hii. Alafu unapata umenunuliwa shilingi 500. Shame on you. Kuja kupiga kelele, oh hakuna kazi inaendelea Bukhungu, oh Bukhungu imefungwa. Ilifungiwa wapi? Na umepita hapa na basi umenunuliwa shilingi 500 tu. Umeenda kupiga kelele. Oh, governor, hiyo stadium haifanyi. Enda hapo saa hii. Prove with your two eyes. I'm a son of a pastor. I say the truth. Sawa sawa. Is governor performing or not performing? Hiyo watu na ukitembea kwa matanga makelele makelele mpaka Kakamega County, ukitembea Nairobi unaambia, oh, wewe ni deputy governor wa Hekoling County. Please, we don't have election now. We want to perform. Si ndio hivyo? Mwisho kabisa, I'll ask the new team. Mpira first round Barasa ameshinda. Si ndio hivyo? Sasa tunaenda the final round. Na final round tumeserve 2.5 years. The final round, please, ukiwa chief officer, ukiwa waziri, ukiwa MCA, ukiwa deputy governor, we are one team. Endeleza watu, ukiwa Lugari, governor amefanya hii, hii na hii. Ukiwa Khwisero, sema governor amesema amefanya hii na hii na hii. Ili tuzime kelele ground, Governor Barasa apate second term 2032, hao wote mimi nitasukuma nyumbani. Asanteni sana, karibu sana His Excellency FCPA Fernandes Barasa. Mungu awabariki.